Habari za wakati huu, natumaini uko mzima kabisa na uko salama. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na mimi pia niko salama, ni jambo la kumshukuru Mungu. Leo napenda nizungumzie juu ya JOACK Animal Feed, lakini kabla sijazungumzia JOACK Animal Feed, nitaka kwanza tufahamu zaidi kuhusiana na JOACK Company Limited, kwamba JOACK Company Limited ni nini? JOACK Company Limited hii ni kampuni iliyosajiliwa Tanzania kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali zinazohusiana na masuala ya mifugo na kilimo. JOACK Company Limited ofisi zake zinapatikana Tegeta Wazoili na ina ofisi nyingine ziko Bagamoyo, lakini vile vile kuna mawakala au baadhi ya wafanyakazi wako mikoani wanaendelea na shughuli. JOACK Company Limited ina department saba, yani ina vitengo saba, na hizi department zimegawanywa kulingana na activity au kazi ambazo JOACK Company Limited inafanya. Nitazitaja na nitazielezea kwa uchache, lakini in detail au kwa undani nitazungumzia sana kuhusiana na JOACK Animal Feed. Department ya kwanza ni JOACK Agrovet. JOACK Agrovet hichi ni kitengo maalum ambacho kinahusiana na masuala ya uuzaji wa chanjo, madawa, virutubisho, mbolea, mbegu na vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya mifugo na kilimo. Yaani ni kama duka la mifugo na kilimo, watu wengi wamezoea kuita hivyo, lakini ni ndio kitengo ambacho kinahusiana na uuzaji wa bidhaa mbalimbali, viuatilifu, chanjo na vitu mbalimbali vinavyotumika kwenye masuala ya kilimo na mifugo. Hiyo ndio JOACK Agrovet au JOACK Agrovet Shop. Department ya pili ni JOACK Animal Clinic. JOACK Animal Clinic hii ni department ambayo inahusiana na masuala mazima ya matibabu au afya za mifugo. Department hii ina wataalam na ina daktari mkuu ambaye anaongoza timu yote hiyo ambayo ya JOACK Animal Clinic, ambayo yenyewe inalenga kutatua changamoto mbalimbali za magonjwa au changamoto za kiafya kwa wanyama, wanyama wakubwa na wanyama wadogo, yani large animals na small animals. Small animals mara nyingi sana tunalenga pets, lakini large animals tunalenga hawa domestic animals kama ruminants, na farasi na wanyama wengine wakubwa. Kwa hiyo hichi kitengo kina wataalamu ambao ni wamebobea kabisa na wana uzoefu wa kutosha, ambao wana uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali za magonjwa, lakini vile vile wana uwezo wa kudhibiti magonjwa yasitokee kwenye mashamba. Kwa hiyo hichi ni kitengo maalum ambacho kinajitegemea kwa masuala mazima ya kutoa huduma hiyo. Department ya tatu hii ni JOACK Animal Production. JOACK Animal Production hii ni department ambayo inajihusisha na masuala mazima ya uzalishaji. JOACK Animal Production hii ndio department ambayo inamiliki hatchery, JOACK Hatchery. Tuna kitengo maalum kinachohusiana na masuala mazima ya utotoleshaji wa vifaranga. Lakini hichi kitengo vile vile kinajihusisha na ufugaji na uuzaji wa ng'ombe wa maziwa, lakini vile vile na bidhaa zitokanazo na wanyama kama hayo maziwa. Kwa hiyo ni kitengo cha uzalishaji, yani hichi ndio kitengo ambacho kinamiliki mashamba ya JOACK Company Limited. Hiyo ni department namba 3. Department namba 4 hii inaitwa ni JOACK Workshop and Agri Machinery. Hii ni department inayohusiana na uuzaji wa vifaa na mashine mbalimbali zinazotumika katika masuala mazima ya mifugo na kilimo. Mashine ambazo tunaziuza nyingi ni direct imported kutoka western countries na Asia sana sana huko China. Lakini vile vile kuna baadhi ya mashine tunaunda, lakini vile vile kuna baadhi ya vifaa vile vile tunaviuza imported na vingine tunavitengeneza. Ndio maana ya workshop. Kwa maana workshop maana yake tuna workshop ambayo ina uwezo wa kuunda vifaa, lakini kuna vifaa vingine tunakuwa imported. Kwa hiyo hii department ambayo inahusika na masuala yote ya teknolojia ya mashine na vifaa mbalimbali ambavyo ndio kwenye ufugaji, hii inaitwa ni JOACK Workshop and Agri Machinery. Hii ni department namba 4. Department namba 5 ni JOACK Horticulture and Crop Production. Hii ni department ambayo inahusika na masuala mazima ya uzalishaji wa miche mbalimbali ya matunda, lakini vile vile miche ya mboga mboga. Department hii vile vile inazalisha miche ya miti ya mbao, lakini vile vile sasa hivi tuna project kubwa kabisa nzuri, tumerani miche, tumeotesha miche karibuni 20,000 ya minazi mifupi ambayo iko tayari kabisa kwa ajili ya kuingia sokoni. Kwa tuna project hiyo ya minazi mifupi, tuna mikoroshi na miche mbalimbali ya matunda. Hii ndio JOAC Crop Production and Horticulture. Horticulture and Crop Production ni department ambayo inahusika na masuala ya kilimo. Lakini sasa vile vile tuna project mpya tunataka tuanze kuingia kwenye ulimaji wa tikiti. Kwa hiyo muda si mrefu mtatusikia vizuri kwenye masuala ya tikiti. Kwa hiyo hii ni department ambayo inahusika na masuala ya uzalishaji wa mimea. Department namba 6 ni JOAC Consultants Department. Hii ni department ambayo inahusika na ushauri wa kitaalamu. Na utakubaliana na mimi kwamba huwezi kufanikiwa bila kupewa maelekezo au kufundishwa juu ya jambo hilo ambalo unataka kulifanya. Na ndio maana huwa kuna kuwaga na research. Baada ya research ndio watu wanafanya. Research maana yake nini? Research maana yake ni ku seek for information. Yaani unajaribu kuangalia information na kujaribu kitu gani kinaweza kikafanikiwa. Baada ya kupata information ndio unaweza ukafanya jambo fulani. Kwa sasa kwenye masuala ya mifugo na kilimo, mkulima hana haja ya kufanya research kwa sababu research zimeshafanyika na wataalamu mbalimbali na kwa gharama kubwa. Mkulima au mfugaji anachotakiwa sasa ni kufuata standards. Kwa hiyo sisi kama JOAC Company Limited tuna kitengo maalum ambacho kinashauri wakulima na kinawa direct kwenye njia sahihi ambazo zinawawezesha wao kufanikiwa, wakulima na wafugaji. Wazungu wanasema hivi, once you follow standard you will never fail. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu hawa follow standards. Sasa standards ni zipi? Huwezi kuzifahamu mpaka ukutane na watu sahihi. Wako wataalamu mbalimbali wanatembelea kwenye mashamba na wanajaribu kukaa karibu na wakulima, lakini unakuta bado wakulima wanashindwa kupata tija kwa sababu wameshindwa kuwaleta wale wakulima kwenye standards. Kwa hiyo JOAC Company Limited na kitengo maalum kabisa ambacho chenyewe kinahusika kabisa na kusaidia wakulima kuweza kufanikisha jambo la ufugaji, jambo la kilimo, ambayo department hii inatoa mwongozo juu namna bora ya ufugaji, namna bora ya ujenzi wa mabanda, namna bora ya kilimo. Kwa hiyo ni department ambayo imeundwa na wataalamu ambao wanalenga kwenye ushauri zaidi kuhakikisha kwamba wanakuelekeza mambo ambayo yako sahihi ili uweze kufanikiwa. Lakini vile kuna uandishi wa miradi kama unataka kuomba mkopo na nini. Kwa hiyo wanaandaa miradi mbalimbali ya ufugaji na kilimo, wanajaribu kuelekeza. Lakini kuna semina mbalimbali tunakuwa tunazitoa kwa ajili ya kufanya capacity building, kuwajengea watu uwezo namna gani wanaweza kufanya ujasiriamali wa kilimo na mifugo. Kwa hiyo hii ndio department. Kila mtu mmoja mmoja na familia yake, au akiwa na mtu na mume wake wanataka kuanzisha project ya kilimo na mifugo, au familia au marafiki, wanapofika JOAC Company Limited wanakuwa wanataka kuanza jambo hilo, basi wanakuwa wanaunganishwa moja kwa moja kwenye hii department ya JOAC Consultants Department kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata ushauri mzuri kabisa ili waweze kufanikiwa. Na department ya mwisho ambayo ni namba 7, actually nimeweka namba 7 lakini kwenye chronological order, JOAC Animal Feed ni department namba 2 na Animal Clinic ni ya kwanza. Nimeweka ya mwisho sababu nataka nielezee zaidi hii JOAC Animal Feed. Ndio maana nimeweka ya mwisho. Kwa sasa hapa sasa ndio lengo, hili ndio lengo la hii audio ambayo inalenga zaidi kuzungumzia zaidi JOAC Animal Feed. JOAC Animal Feed Department, hii ni department ambayo inajihusisha kabisa na uzalishaji wa chakula cha mifugo. Utakubaliana na mimi 70% za gharama za uendeshaji wa mashamba zinatokana na chakula. Lakini vile vile mafanikio na tija ya matokeo ya production kwenye mayai, hata kwenye maziwa na mambo mengine mara nyingi sana yanategemea chakula. Ziko factors mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha production isiweze kwenda vizuri, lakini kwa 70% ni chakula. Kwa hiyo JOAC Company Limited ni wazalishaji wa chakula bora kabisa cha mifugo ambacho kwa sasa hivi tuna vyakula vya aina tatu, lakini nguvu kubwa tumewekeza kwenye vyakula vya aina mbili, ambacho ni chakula cha kuku wa mayai ambayo inaitwa ni JOAC Poultry Feed, Lakini vile vile tuna pellets kwa ajili ya sungura inaitwa JOACK Rabbit Pellets, na tuna chakula cha nguruwe na chakula cha ng'ombe wa maziwa. Lakini nguvu kubwa zaidi tumewekeza kwenye poultry na kwenye rabbits. Kwa hiyo kwenye poultry tuna JOACK Company Limited inazalisha chakula kizuri kabisa cha kuku wa mayai. Ni well balanced feed special for layers chicken. Chakula kilichokamilika kabisa kizuri kwa ajili ya kuku wa mayai. Sasa nataka nikuelezee kidogo kwa nini tumechagua kuanza tumeanza na hicho chakula cha JOACK Layers Animal Feed. Tumeanza na hicho chakula kwa sababu kuna advantages nyingi kwenye ufugaji wa kuku wa mayai, na ndio maana tunawekeza nguvu na tunajaribu kuwashauri watu waweze kuwekeza kwenye ufugaji wa mayai kwa sababu ni unatija na una faida, na mtu unajaribu kumwelekeza mfugaji na kumsimamia, basi na tuna uhakika kwamba lazima afanikiwe. Na ndio maana tunajaribu kuwekeza kwenye kitu ambacho mkulima atafanikiwa na kampuni itafanikiwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna win-win situation, wote kwa pamoja tunakuwa tunafanikiwa. Kwa hiyo tukizungumzia JOACK Layers Animal Feed, ni chakula ambacho mkulima akitumia ana uhakika kwa 99% kuweza kupata tija na matokeo kwa kuku wake. Kikawaida kuku anataga mayai 300 kwa mwaka. Kuku wa mayai anataga mayai 300 kwa mwaka. Kuku wamegawanyika sehemu kubwa tatu. Kuna kuku wa kienyeji, kuna kuku chotara na kuna kuku wa kisasa. Kuku wa kienyeji ndio hao unasikia kuna kuchi, chingweke, umbo la kati na kuku wengine. Lakini kuku chotara ndio hao unasikia kuna Sasso, kuna Tanbro, kuna Kenbro, kuna Kroiler na kuna hao kuku wengine wamechanganyika changanyika ndio wanaitwa kuku chotara. Na kuku wa kisasa wako aina mbili ambao ni kuku wa mayai na kuku wa nyama. Kuku wa nyama wanaitwa broiler, lakini kuku wa mayai wanaitwa layers. Layers ni kuku special kwa ajili ya mayai, lakini kwenye kuku wa mayai hawa nao wana kabila zake nyingi nyingi, ambao sasa ndio unakutana na Longman White, unakutana na Bovans Brown, unakutana na Hyline, unakutana na Black Australorp. Hizo ni aina mbalimbali za kuku wa mayai. Hawa kuku wamefanyiwa breeding and selection kuweza kupata kuku mwenye uwezo mkubwa wa utagaji. Na huyu kuku ndio maana anaitwa layers kwa sababu anakuwa na uwezo mkubwa wa utagaji. Anachukua miezi 5 kukua na kuweza kutaga toka ametotolewa. Kwa hiyo inachukua miezi 5 yeye kuanza kutaga, yani wiki ya 17. Huyu kuku akishaanza kutaga ana uwezo wa kutaga miaka 2 mfululizo bila kusimama, na kwa mwaka ana uwezo wa kutaga mayai 300. Kwa hiyo ukitumia hiki chakula JOACK Company cha JOACK Company Limited kinakuhakikishia kwamba utafika target ya hayo mayai 300 kwa mwaka. Na tukizungumzia kwenye asilimia za utagaji, ukitumia chakula cha JOACK Company Limited kuna 90% za utagaji utazipata kutoka kwa kuku wako. Nikisema 90% inamaanisha kwamba ukiwa na kuku 100 maana yake utakuwa na uwezo wa kukuta mayai 90 kwa siku. Na ukiwa na kuku 1000 utakuwa na uwezo wa kukuta mayai 900 kwa siku. Maana yake tray 30 kwa siku. Kwa hiyo hizi asilimia hazipatikani tu, zinapatikana kwa sababu ya ubora wa kuku na ubora wa chakula. Kwa hiyo kuku lazima awe bora na chakula lazima kiwe bora. Na ubora wa kuku unatokana na vinasaba vyake ambavyo hivyo ametotolewa navyo, ametokana navyo kwa wazazi, amerithi kwa wazazi wake. Ndio maana hawa kuku unakuta lazima ununue kwenye makampuni fulani fulani ili uweze kupata hizo mbegu za kuku wa mayai. Kwa hiyo yule kuku unapomnunua tayari anakuwa na ule uwezo wa kutaga mayai 300 kwa mwaka. Lakini anashindwa kufikisha yale mayai 300 kwa sababu wakulima wanashindwa kufuata ule utaratibu ambao umewekwa wale kuku kumweka ili aweze kufikisha hayo mayai 300. Kwa hiyo unakuta wakulima wao wanashindwa kufuata ule utaratibu na mwisho wa siku hawapati matokeo na wanaingia kwenye hasara na wengine wanakata tamaa kwenye kufuga. Kwa hiyo sasa JOACK Company Limited ukikubali kuingia kufanya ufugaji pamoja na sisi, tunakupa mtaalamu ambaye atakusimamia kifaranga kikiwa na siku moja mpaka kinapofika hatua ya kuanza kudondosha yai la kwanza ambayo ni wiki ya 17, na tutakusimamia mpaka kuku akue, mpaka kuku atakapomaliza utagaji wake kwa miaka 2. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho utakuwa unafanya kazi au unafanya ufugaji wako ukiwa pamoja na JOACK Company Limited. Lakini hatuishii tu kukusaidia kwenye kuzalisha. Kampuni ina masoko ya mayai. Yale mayai hutakuwa na tabu tena ya kuuza. Yale mayai kampuni itayanunua yote au itakuunganisha na wateja moja kwa moja. Kwa hiyo utakuwa unapata masoko ya moja kwa moja. Kwa hiyo wewe kama mfugaji au kama mwekezaji, kazi yako ni kuchagua tu kufuga, lakini vile vile kuchagua kufanya na JOACK Company Limited ili kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Wako wataalamu ambao tuko nao, wana vyombo vya usafiri, wana pikipiki, wana magari, wanazunguka kwenye mashamba na kutengeneza magrupu ya WhatsApp ambayo ya mashamba husika husika ili kuhakikisha kwamba usimamizi unafanyika sawa sawa.
Hatuishii kwenye kusimamia tu namna ya ufugaji, tunakuelekeza mpaka namna ya kusimamia wafanyakazi, na tunashirikiana sisi na wewe katika namna bora ya kusimamia wafanyakazi ili kuhakikisha kwamba jambo hilo linafanikiwa, kwa sababu jambo la mfugaji ni jambo letu. Ikitokea mfugaji hajafanikiwa, basi vile vile na sisi hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu mfugaji huyo atakata tamaa na ataacha kufuga. Kwa hiyo JOACK Company Limited imewekeza nguvu kwenye chakula cha kuku wa mayai kwa sababu inataka kuleta mapinduzi makubwa kwenye sekta hii ya mifugo, na tunaamini kwenye kuku wa mayai tunaweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu ni ufugaji ambao tunaamini Watanzania tukiwaelekeza na wafugaji wetu tukiwaelekeza wanaweza kufanikiwa. Tuseme inatokea changamoto kwamba baadhi ya wafugaji wanakuwa hawakutani na watu ambao ni wataalamu, kwa hiyo inatokea shida kidogo hapo na wanafeli kwenye ufugaji, wanashindwa kufanikiwa na mwishowe wanakata tamaa. Na ikitokea sasa umeshaamua kufanya ufugaji na JOACK Company Limited, madaktari unapewa bure, watakusimamia bure toka unaanza mpaka unamaliza. Hakuna gharama yoyote ya nauli wala ya daktari. Wewe gharama yako ni ya kulea kuku na chakula tu na madawa. Kwa hiyo gharama yote ya usimamizi inakuwa ni bure na tunaifanya sisi wenyewe JOACK Company Limited. Chakula hichi tayari kinatumika na wafugaji mbalimbali ambao wanatumia chakula chetu wapo. Kwa hiyo kama mfugaji anataka kuanza na labda anatamani kuona wafugaji ambao tayari tuko nao, basi anafika ofisini, tunamuelekeza chakula chetu, tunamuelekeza ufugaji namna tunafanya ufugaji, lakini vile tunamuunganisha na wafugaji, tunampeleka wafugaji ili aweze kujifunza zaidi na aweze kuwa na matamanio na yeye ya kufuga. Kwa hiyo hii program ni nzuri na kwa watu ambao wako busy. Najua watu wengi wanapenda kuwekeza lakini wanakuta wako busy. Hii program inakuwa ni nzuri kwa sababu kuna kuwepo na wataalamu ambao wanasimama kwa niaba yako na wanasimama kwa uaminifu, kwa sababu wao wanasimama kwa niaba ya kampuni, na kampuni na mifumo mizuri ambayo inahakikisha kwamba hao wataalamu hawawezi kukiuka miiko ya kampuni na miiko ya utaratibu ambayo tumejiwekea au kampuni imejiwekea kuhakikisha kwamba inafikia malengo. Na wapo wafugaji ambao ni mashahidi, tumekwenda nao na wamefanikiwa. Kutupata JOACK Company Limited unaweza kupitia Instagram zetu, Facebook, Twitter, LinkedIn, wanaandika tu JOACK Company Limited, au kupitia tu namba za simu 0712 25 31 02 au 0714 63 63 75. Nikukaribishe sana JOACK Company Limited. Usisite kuja kuzungumza na sisi na kuweka mipango pamoja ya kuanza safari yako ya ufugaji au ya uwekezaji kwenye mifugo. Na nikwambie tu kwamba kwenye sekta ya mifugo ndiyo sekta ambayo ni rahisi kwenye uwekezaji, lakini ina promise kubwa ya mafanikio. Na kauli mbiu ya kampuni ni transparency, transformation and technology. Transparency maana yake ni ukweli juu ya jambo lolote. Transformation ni kuhakikisha kwamba unapata mabadiliko, lakini technology ni kuhakikisha kwamba tuna insist matumizi ya teknolojia, ndio ile department yetu ya Agri Machineries and Workshop, kuhakikisha kwamba tuna insist matumizi ya teknolojia ili ku maximize production na ku maximize profit. Hii tangent line au huu moto wa kampuni umetokana na program ambayo tuliokuwa nayo, ambayo tunayo mpaka sasa hivi, ambayo inaitwa ni JOACK Smart Approach. JOACK Smart Approach ni approach ambayo tunaitumia sisi kuwafikia wafugaji na kuwahudumia wafugaji kwa approach hiyo ili kuhakikisha kwamba tija inapatikana. Hii approach ni tofauti na approach nyingine, ni tofauti na approach za kawaida, ndio maana imeitwa smart approach. Why is it smart? Why we call it smart approach? This is because this approach is different from the common approach. Common approach ni kwamba watu wanafanya kama kawaida, kila siku wanakuja, wanahudumia wafugaji, wanaondoka, wanahudumia wafugaji, wanaondoka, lakini unakuta mfugaji hapati tija. Mtu tu anakuja au daktari mtaalamu anakuja tu shambani, wanauliza tu mnyama ana shida gani, basi yule mnyama basi atachukua tu sindano, atachukua dawa, atampa, ataondoka. Lakini unakuta hajatatua tatizo. Na sasa sisi JOACK Company Limited tuna approach ya tofauti, kwamba tunapofika kwa mkulima huwa tunafanya assessment ya mazingira, mabanda na vitu vingine vyote, kuhakikisha kwamba changamoto za hili shamba ni nini, zinatokana na nini. Tunatoa recommendation na tunatoa utaratibu wa kukuwezesha wewe changamoto hiyo isijirudie. Suala la sindano au la matibabu ni suala la mwisho kabisa, kwa sababu huwezi kutibu malaria wakati utumii, unatibu malaria afu tena utumii chandarua, au unatibu malaria afu unalala kwenye mbu. Kwa hiyo unakuta huwezi kusolve tatizo. Kwa hiyo sisi tunakuwa na approach tofauti ambayo inalenga transformation, mabadiliko. Na kwenye hiyo smart approach Ina terminology tano. Terminology ya kwanza tunasema ni transparency, ambayo nimeeleza kwamba ndio ukweli juu ya jambo lolote. Lakini terminology ya pili inazungumzia mindset change. Mindset change ni fikra mpya. Kabla hatujamhudumia mkulima, kwanza tunakuwa wa kweli, ndio hiyo transparency, tunaamini kwenye ukweli ndio kuna mafanikio. Lakini namba mbili tunafanya kitu kinachoitwa mindset change. Mindset change ni kwamba tunahakikisha mkulima huyo sasa tunambadilisha kutoka kwenye mindset ambayo yeye alikuwa nayo ambayo sio ya kumletea tija au kumletea mafanikio, tunampa new mindset ambayo itamwezesha kwamba yeye aweze kufanikiwa. Kuna wakulima baadhi wanaamini kwamba mdondo dawa yake ni aloe vera au vitu fulani fulani, anaamini kwamba kuku wa kisasa wao wanakufa tu, mimi sitaki kufuga, nafuga kuku wa kienyeji. Yaani kuna notions au beliefs au imani ambazo wanazo ambazo si sahihi, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinachangia kuwadumaza au zinachangia kudumaza ufugaji na kiuchumi. Kwa hiyo sisi kwanza kabisa tunafanya kinachoitwa mindset change. Mindset change tunaamini kwamba tukishafanya mindset change mambo mengine yote yatawezekana. Ukishakuwa na mawazo mapya ni rahisi kupokea hata tutakalo kufundisha. Kwa hiyo kwanza kabisa lazima uwe na fikra mpya, uwe na mtazamo mpya. Huo mtazamo sasa ndio tutakao kwenda nao ili wewe uweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwanza transparency, la pili mindset change. Wazungu wanasema hivi, once the mindset change everything outside change. Mindset inapobadilika tu au fikra inapobadilika, kila kitu nje kinakuwa kimebadilika. Na sisi tunaibadilisha mindset yako inakuwa ni positive mindset, mindset yenye tija. Baada ya kubadilisha mindset tunakujengea uwezo. Kwa hiyo namba tatu ni capacity building. Capacity building tunakujengea uwezo, uwezo ambao utakuwezesha wewe, si ndio, kufikia hayo malengo, kwamba namna gani unasimamia shamba lako, chanjo zinafanyikaje, taratibu za usimamizi ziko vipi, usafi unatakiwa ufanyikeje, kila kitu, mpangilio wa shamba, mpangilio wa vyombo, vijana wanatakiwa wavaeje, wafanyeje, utaratibu wa kazi, timetable ya shamba, level of education hao wahudumu wa shamba, kila kitu tunakikagua, kila kitu, management team, infrastructures, mabanda, housing hizo mabanda na vitu na wanyama wenyewe. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo tunavikagua, ndio capacity building na tunakujengea uwezo. Namba nne tunafanya transformation. Transformation tunafanya monitoring surveillance. Tunakufuatilia kuona kwamba unabadilika. Baada ya kutoa recommendation na kufundisha vitu mbalimbali, tunakufuatilia kuona je, unabadilika. Ndio maana ya transformation. Tunataka tukiona ukiwa na sisi mwaka huu na kuku 1000, basi mwaka huu na kuku 5000. Maana yake kwamba kunakuwa kuna growth na mabadiliko. Kama ulikuwa unapata changamoto ya magonjwa basi hakuna tena. Kama ulikuwa na kuku wachache sasa wanaongezeka. Kwa hiyo transformation, there must be transformation unapokuwa unahudumiwa na JOACK Company Limited, kwa sababu lengo ni tija na lengo ni kufanikiwa. Na la mwisho kabisa ni technology. Na technology nimekuambia kwamba lazima tu insist matumizi ya teknolojia ili kuweza kuleta tija kwenye ufugaji wetu. Kulikuwa na Stone Age, Iron Age, now is technology age. Kwa hizo zote ni zama. Sasa hivi ni zama za teknolojia. Hakuna biashara ambayo inaweza ikakua bila teknolojia. Hakuna activity au shughuli yote inaweza ikakua kubwa bila teknolojia. Unaweza ukakubaliana na mimi kwamba sasa hivi karibuni kila mtu ana simu, karibuni kila ofisi na kompyuta. Kwa hiyo unakuta lazima teknolojia, you cannot separate with technology in this world. Kwa hiyo lazima tu assist matumizi ya teknolojia, na ndio tunaamini hayo mengine yote yatafanikiwa. Kwa hiyo hiyo ndio a smart approach. Tumeita smart approach na ndio approach yetu ipo kwa staili hiyo. Kwa hiyo hapo kwenye hiyo approach hujaona sehemu ambayo tumeandika masuala ya madawa. Tumeandika tu namna gani ya kuboresha, namna gani ya kuleta tija, namna gani ya kufanikisha jambo lifanikiwe. Swala la dawa ni swala la mwishoni. Tunaamini kwamba daktari anatakiwa aanze kutembea na vitabu kabla ya kutembea na dawa. Daktari wa mifugo tofauti na daktari wa binadamu. Daktari wa mifugo ni doctor for money. Lazima amfundishe mkulima namna gani anaweza akagenerate money, lakini vile vile akiokoa hasara za vifo na masuala mengine hayo ambayo ndio hayo tunasema mambo ya magonjwa. Lakini kwanza kabisa lengo ni kutengeneza pesa au kupata kipato fulani na kuweza kusaidia ulimwengu au dunia kupata chakula. Kwa hiyo ndio maana imekaa hivyo. Kwa hiyo madaktari wa mifugo lazima wajengee watu uwezo, wakulima uwezo ili waweze kufanikiwa na kiuchumi na katika mambo mengine yote. Na mambo mengi sana ya kueleza kuhusiana na JOACK Company Limited, kuhusiana na huduma tunazotoa, mambo mengi ni mazuri, lakini siwezi kumaliza yote na nisikuchoshe kwenye kusikiliza. Mimi niishie hapa, lakini unapohitaji zaidi, karibu sana ofisini kwetu tuweze kukaa chini na kuweka mipango mizuri kati ya mimi na wewe au sisi JOACK Company Limited na wewe kama mwekezaji au mfugaji, ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata tija. Karibu sana JOACK Company Limited.